Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni channel pekee ya kimichezo inayokupa update mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Basi kwa mambo mengi na mazuri, ungana nasi muda wote. Sisi kazi yetu ni kukufanya wewe upate update za kimichezo kwa wakati sahihi zenye ubora kwa 100% kabisa. Huwezi kupata kwingine zaidi ya Mangala TV. Nikwambie tu kimsingi, endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu na kuzisambaza sehemu kwa watu tofauti tofauti. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Instagram unaweza kwenda kutufollow kama Mangala TV, Twitter unaweza kwenda kutufuata pia kama Mangala TV, pamoja na Facebook tunapatikana huko. Kimsingi hii ni channel yako pendwa kabisa inayokupa update zenye ubora na uhakika kwa 100% kabisa. Nikwambie tu baada ya mchezo wa Yanga African dhidi ya Sudan Al Merrikh, mchezo huo ulikwisha kwa Yanga kushinda mabao mawili. Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize wakiipeleka Yanga African kwenye nchi ya ahadi ama nchi ya mafanikio. Baada ya mchezo huo, timu inarejea kurudi nyumbani kuja kujiandaa na michezo ya ligi, lakini kubwa kuliko Yanga African wakipokonywa pointi tatu muhimu. Kwa nini wamepokonywa pointi tatu muhimu? Basi sababu ni hizi hapa ambazo mimi binafsi nakuletea. Yanga African wamepokonywa pointi tatu muhimu, wamemchezesha mchezaji ambaye hakustahili kucheza. Mchezaji huyo ambaye amefungiwa kimataifa Pacome Zouzoua akiwa amefungiwa kimataifa, lakini wao wakimchezesha kwa ubishi. Sasa Yanga African rasmi inatakiwa kulipa faini bilioni 1 pamoja na kufutwa kwa mchezo huo, kwa maana pointi zao zimefutwa, hazipo. Kila mmoja akiongea la kwake, kila mtu akizungumza cha kwake, lakini kiuhalisia Yanga African wana makosa, tena makosa makubwa sana. Huwezi kumchezesha mchezaji ambaye hajatimiza vile vigezo ama hajamaliza yale matatizo na chama cha mpira barani Afrika, wewe ukamchezesha. Hiyo ni shida kubwa sana. Pacome Zouzoua anakwenda kuikosti timu sasa, anakwenda kuharibu ile mipango ya Yanga ambayo wenyewe waliweka targeti zao. Basi watani zao wa jadi wao Simba Sports Club wakiwa wamecheza dhidi ya Wazambia, hapa nazungumzia Power Dynamo. Mchezo huo ukienda kwa kuisha bao 2-2, Clatous Chama magoli akiwika nyumbani kwao kwa kushinda magoli mawili, goli la jioni kabisa akitundika kimiani. Mcheza kwao hutunzwa. Namna gani ambavyo amepambana mpaka amepata ushindi huo, ni matumaini yangu amepambana sana Clatous Chama. Simba Sports Club isharudi nyumbani kuja kujiandaa mchezo wao wa tarehe 20 dhidi ya Al Ahly. Mmoja mchezo bora kabisa tunaosubiria kuiona miamba hii mikubwa kabisa kimataifa ikienda kucheza mchezo huo na kupata matokeo makubwa. Al Ahly akiwa ametolewa dhidi ya USM Alger, Al Ahly anakuja kucheza na Simba akiwa yuko moto kabisa, anakuja kwa ajili ya kutafuta pointi tatu muhimu. Hasira zote anakwenda kuzihamishia kwa Simba Sports Club, kwa maana hatohitaji apoteze mchezo huo hata kidogo. Je, Simba watafurukuta? Simba watatoboa? Dakika 90 zitakwenda kusema uwezo wa Simba ukoje. Simba itafanikiwa ama ifanikiwi? Nikwambie tu kimsingi, endelea kuwa nasi Mangala TV kwa update nzuri kabisa tulizokuwekea. Asante.